Karibu sana ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa, channel ya Mod TZ. Kama ni bado hujasubscribe, hapo chini unaweza kusubscribe ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Klabu ya soka ya Simba, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club inaendelea kujikita kileleni baada ya kuichabanga Singida United kwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na mshambuliaji wake Miraji Asman dakika 41.
Bwana, mchezo leo ulikuwa chini sana, haukuwa kwenye kiwango cha, haukuwa kwenye pressure kubwa sana ya kimchezo. Timu zote zilikuwa zimecheza kwa kurelax. Simba wenyewe hawakuonekana kuwa bora sana kwa leo, lakini wameendeleza tu ushindi kutokana na Singida kwamba wenyewe bado toka waanze kukutana na Simba Sport Club hawajawahi kutikisa nyavu za Simba. Kwa hiyo rekodi imeendelea kuwa vile vile, hakuna kipya zaidi walichokiongeza.
Lakini leo tuwapongeze Singida United kutokana na matatizo, wapo kwenye wakati mgumu, lakini kiwango walichoonyesha leo kidogo tuwape sifa Singida United.
Vile vile wana mwalimu mzuri, wana kocha mzuri.
Ndio.
Ramadhani Swanzulimo ni kocha mzuri. Kikweli ana status kubwa ya kufundisha mpira.
Leo naweza nikasema kwamba Simba mpira umewakataa wote, yani niseme wote tu.
Kweli kabisa hawakuwa katika, yani walikuwa chini sana wote, walikuwa wamecheza chini sana.
Hadi fundi Ibra Kadabla anatolewa, hadi mpira ulimkataa kabisa.
Mpira mkataa kabisa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba haya kwenye football ipo ni kawaida kabisa kwa wachezaji wao.
Ndio. Lakini cha msingi ni ushindi.
Cha msingi ni ushindi.
Simba
Simba wanajikita kileleni wakiwa na pointi 18 kwa michezo 6, ni ushindi 100%.
18.
Kwa hiyo haina tatizo kabisa katika, nadhani wameona makosa wanaweza kujirekebisha kwenye mechi ijayo na Mwadui.
Tarehe 30 hapo na Mwadui.
Naam.
Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapo. Ulikuwa naye Modizo hapa.
Side Boy Bakivoko.
Bye bye.